Sasa wakati umefika kuona namna gani tunafanya shughuli hizi zote za utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa mfumo wa kidijitali. Tunasema digitalization. Tunahitaji kila mwananchi anapozaliwa apate haki yake ya kuwa na cheti cha kuzaliwa. Tupo katika mikoa yote nchini, lakini sasa tunataka tufike katika wilaya zote. Kwa hiyo tunaendelea na maboresho, lakini pia tunataka mifumo iweze kusomana. Tuweke mikakati ili mtu akienda kuomba NIDA, akienda kuomba cheti chake cha kuzaliwa, hatimaye mifumo ipate kusomana. Sisi kama Wizara Masuala ya Katiba na Sheria tutahakikisha kupitia RITA kila mtoto anayezaliwa apate haki yake ya kupata cheti chake cha kuzaliwa. Cheti hiki kinasaidia mambo mengi sana. Upo wakati wanahitaji mikopo kupitia bodi ya mikopo, upo wakati wanahitaji pasipoti, upo wakati wanahitaji kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania, watoto wanapozaliwa mapema sana, haraka sana, hakikisheni mnapata vyeti vya kuzaliwa.
Kuandaa wosia ni wajibu na niseme tu ni swala jema na la muhimu sana, kwani tutakapoandaa wosia tutaepusha migogoro, lakini pia tutasaidia mali ambazo tumezitafuta, wale ambao tunawaacha kama familia ambao ni warithi, wajane na watoto pamoja na wazazi, labda waweze kuzitumia mali hizo ziweze kuwasaidia ndani ya muda mfupi, kwani tukichelewesha wosia usipokuwepo, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya migogoro kutokea na ubishani mkubwa sana ambao unaleta madhara kwenye familia, lakini unaleta mgawanyo na kuleta usumbufu kwa warithi. Kwa hiyo kuandaa wosia ni jambo jema, tuwasihi Watanzania wote washiriki. Ofisi zetu za RITA ziko nchi nzima kupitia ofisi za wakuu wa wilaya, waweze kwenda kwenye ofisi hizi, wa maafisa wetu watawasaidia na kuwapa elimu. Lakini RITA pia wameandaa mwongozo, lakini wanayo fomati mwongozo mahususi kwa ajili ya namna wosia uandaliwe vipi. Lakini pia wosia huu utaweza kuhifadhiwa kwao au kwa mabenki au kwa mawakili au wakati mwingine kwa taasisi za dini. Tuwasihi viongozi wa dini, mashehe wetu, lakini pia viongozi wa dini, wachungaji, mapaloko na viongozi wote, wanafamilia, tushiriki kwenye kupata majibu ya kwanza, kushiriki kwenye kujibu dodoso husika ambalo litaendelea kutangazwa, lakini pia tuweze kuandaa wosia ili tuweze kuacha mambo yetu vizuri.